Njooni, njooni wote, njooni wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, ili kwamba mpate pumziko kwangu. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akisema, njooni, njooni ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, ili kwamba mpate pumziko kwangu. Ni maneno ya Yesu Kristo. Mpendwa, unaweza kusoma katika Mathayo 11 mstari ule wa 28. Haya ni maneno ambayo alisema Yesu kwa sababu ni dhahiri katika dunia hii wanadamu wengi wamelemewa na mizigo ya dhambi, mizigo ambayo imewachosha, mizigo ambayo inawatesa, mizigo ambayo inawasumbua, mizigo ambayo inawahangaisha siku zote na wakati wote. Na mizigo hii ni ya aina mbalimbali, iko tofauti tofauti, mpendwa. Na cha kushangaza na cha kusikitisha sana ni kwamba kati ya wanadamu hawa ndani ya dunia hii ambao wanalemewa na mizigo hii, wapo wanaojulikana au wanaojiita kwamba ni warokole, kwamba wao wameokoka na wameshakwisha kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, kama kwamba yeye anaongoza maisha yao, wamekwisha kumkabidhi maisha yao yote. Lakini sasa hawa hawa bado ni kati ya wale ambao wanaambiwa kwamba njooni, njooni, njooni ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, ili kwamba mpate pumziko kwangu. Kwa maana hakuna sehemu nyingine ambayo wewe unaelemewa na mizigo ya dhambi unaweza pata pumziko la kweli isipokuwa ni ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, mizigo ipo mingi ambayo inawatesa na kuwasumbua wanadamu katika dunia hii, na baadhi ya mizigo hiyo mpendwa, ambayo imewalemea na kuwasumbua na kuwatesa na kuwahangaisha walio wengi wenu ni kama vile tamaa za ushoga, tamaa za mali na utajiri. Kuna mizigo ya umasikini pia unaotesa maisha ya wengi. Kuna mizigo ya uzinzi na uasherati, kuna mizigo ya uongo, mizigo ya usengenyaji na uchonganishi, kuna mizigo ya unyanyasaji, kuna mizigo ya kumwaga damu isiyo na hatia. Kuna mizigo ya ugomvi, kuna mizigo ya uadui, kuna mizigo ya usomi mwingi sana, watu kuona kwamba wamesoma hata zaidi ya Roho Mtakatifu, hivyo wanamwendesha. Kuna mizigo ya magonjwa na kuna mizigo ya uonevu, mizigo ya vyeo na madaraka, mpendwa, mizigo ya kiburi, mizigo ya wivu, mpendwa, mizigo ambayo ni video na picha za ngono, filamu na tamithiria za mambo ya kidunia za kila aina. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo sasa hivi yanawasumbua na yamewaremea wanadamu wengi, na cha kusikitisha sana, na walokole ni moja ya wale ambao wanasumbuka, wanaremewa, wanahangaishwa na wanateswa na mambo haya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, na wewe ambaye unatufuatilia au unatusikiliza katika siku ya leo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kupokea maneno ya Mungu hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Pendwa, ni sauti ya mtu aliye hai duniani na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza la utumwa wa dhambi limetanda katika dunia yote, na mizigo hii yote imewalemea wanadamu kwa asilimia kubwa ulimwenguni na duniani kote. Wewe mpendwa, umepewa mamlaka ya kuweza kuishi maisha matakatifu na kuangaza nuru, ili kwamba walio katika giza ya mateso na mahangaiko na kulemewa na mizigo na takataka za kila aina waweze kuona njia na waweze kuja kupata pumziko la kweli. Sasa mpendwa, ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema asante sana kwa kuwa wewe umeendelea kupokea maneno ya Mungu hapa hapa. Tuna mpendwa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Kumbuka tunakuletea elimu ya utukufu mpendwa, elimu ya utukufu, ili kwamba wewe uishi maisha matakatifu, maana hii ndio sifa ambayo Mungu anataka. Mpendwa, kila kitu katika dunia hii kina sifa yake, na sifa mojawapo kuu ya Mungu ni utukufu. Utukufu mpendwa, na ndio maana watu ambao hawaishi maisha matakatifu, wale ambao sio watakatifu, kamwe hawawezi kuingia mbinguni, hawawezi kuiona mbingu, hata utoe sadaka namna gani, hata utende mema kiasi gani, bila kuwa mtakatifu mpendwa, mbingu sio ya kwako. Sasa ndiyo maana tunaendelea kuletea ujumbe huu, ni kwamba tukuandae wewe usiyaone ya duniani, usikimbilie mambo ya kidunia, maana haya ndio yanaleta yanakuwa mizigo, yanafanya moyo watu waliochoka muwe choka mbaya, kwa sababu mnakuwa na tamaa za mwili, mnaishi katika mwili. Waimbaji wengi, watumishi wengi, Wakristo wengi, warokole wa leo pendwa, wanakimbilia yale ya kidunia yanayoonekana. Oh, nipate gari, oh, nifanye nini? Na mwisho wa siku wanafanya hata mambo ambayo hayampendezi Mungu, mambo ambayo ni mabaya na ni chukizo mbele za Mungu. Mpendwa, kama nilivyokwisha kusema hapa, yani wawe wakubwa kwa wadogo, vijana, mabinti, wanani, wote. Ukiangalia dunia ya leo, asilimia kubwa haya mambo yamewachosha, yamewaremea, na ndipo Yesu atuambia kwamba njoni, njoni, njoni. Maana wewe ukidhani kwamba oh, acha nihangaike nikiwa kijana, labda siku za mbeleni nitapumzika nikishapata mali na pesa nyingi. Pendwa, usipojifunza kuridhika, to be contented na kile ambacho unacho wewe, to be happy with the little and the small you have, utakuwa mtumwa katika dunia hii maisha yako yote. Haijalishi wewe umeshapata kiasi gani. Maana angalia wakina Elon Musk, angalia hawa matajiri wengine, wawe ni maBill Gates, ni manani, hawa wote pendwa, kuna watu ambao wanakufa hawana chakula, lakini akaunti za watu hawa zimejaa pesa. Dunia ya uovu ndo hiyo, dunia ya uovu ndo hiyo. Na nataka nikuibie siri mpendwa, wewe ambaye unakimbilia ya dunia sana kuliko ya Yesu, maana wengi wenu, of course you are spending much of your time kuyatafuta haya ya dunia ya ulimwenguni. Yani ndo mnaona kwamba ufanye kila kitu na mambo yote ili kwamba ufike pale unapotaka kufika kimafanikio, lakini katika hali ya mwili na kiroho chako umekufa.
Umeshakuwa maiti katika hali ya kiroho. Mpendwa, katika siku ya leo nimekuja na ujumbe kadri Roho wa Mungu ameniongoza, na ujumbe ambao nimekuletea unasema hivi: vitu saba vilivyo chukizo kwa Mungu, au mambo saba au vitu saba ambavyo Mungu havipendi, ni chukizo. Chukizo mpendwa, chukizo mbele za Mungu au chukizo kwa Mungu. Mambo saba tuende kuyaona, tuongelee mimi na wewe. 7 things God hates, mambo saba ambayo Mungu anachukia au vitu saba vilivyo chukizo mbele za Mungu. Maana ukiangalia dunia hii mambo haya utayaona yapo hadharani, yapo wazi na watu wanayatenda. Sasa unashindwa kuelewa nini kinaendelea hapa. Watu hawajui kwamba hiki unachofanya ni chukizo mbele za Mungu aliye hai. Ndugu na mpendwa, wewe unayesikiliza siku ya leo, nataka nikwambie kwamba ni bora na ni vema wewe ukamtii Mungu kuliko mwanadamu. Nasema hivi, ni bora kumtii Mungu na kumsikiliza Mungu kuliko kusikia wanadamu. Umsikilize Yesu Kristo kuliko kuwasikiliza wanadamu, maana hakuna aliye na mbingu ya kukupeleka wewe. Mwanadamu hana uwezo wa kuangamiza nafsi yako. Mwanadamu yeyote katika dunia hii au amesomea mambo ya sheria, hana uwezo wa kuihukumu nafsi yako, maana yule ndo wewe halisia. Kwa hiyo muogope yule ambaye anao uwezo wa kuangamiza na kuteketeza na kuharibu nafsi yako milele yote. Kwa hiyo hofu yetu iwe ni kumwogopa Yesu Kristo. Ninaposema hofu, sio ile kwenda kujificha chini ya vitanda au unakimbia una, hapana, ni kumnyenyekea, kumtii Yesu Kristo, kumwabudu, kumtukuza yeye katika maisha yetu yote. Lakini cha ajabu ninyi wanadamu, kwa ujinga na pumbavu wa kiroho, yani hamuna akili za kiroho, hamuna elimu ya utukufu. Maana hii elimu hauipokei kwa mwanadamu. Elimu ya utukufu pendwa ni kama mambo ya kiroho. Lazima ufundishwe na yule mwalimu aliye bora kuliko na walimu wote, yule ambaye ni bora hata zaidi ya mimi, maana na mimi mwenyewe sijui hata niongee nini wala niseme nini, lakini yule mwalimu yule, Roho wa Mungu ambaye tumepewa na anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako wewe pendwa. Kwa hiyo ukifundishwa na yeye ndio utakuwa na uwezo wa kuelewa yote ambayo ni ya Mungu. Sasa ninyi mnachofanya siku za leo, mnawatukuza wanadamu. Oh, mwimbaji maarufu akija mwimbaji fulani ndio na mimi nitaenda, akiwepo mchungaji fulani, akihubiri fulani, akiimba fulani, akigonga sauti fulani, ndio mimi nasikia nina amani. Yaani fulani akihubiri na furahi. Sasa mbona haubadiliki? Mbona haubadiliki? There is no change whatsoever. Sasa kuna kitu ambacho hapa ni shida katika maisha yako pendwa. Kama Injili inakubariki. Lazima tuone mabadiliko. We have to see complete and perfect changes in your lives. Kama hakuna mabadiliko, kuna shida. Sio kama vile ninyi mnahubiriwa kwamba injili hii haikuja kubadilisha jinsi watu tunaishi na nini. Kwa hiyo kama wewe ni mganga wa kienyeji, bakia mganga wa kienyeji. Mara ndio unasema, nakwambia hivi, injili hii inakubadilisha. Na haya siyo maneno yangu, ni maandiko matakatifu. Anasema kwamba maandiko matakatifu, yeyote anayempokea Yesu Kristo anafanyika kiumbe kipya, a new creation. Kwa hiyo behold, hakuna ya zamani, yameisha, yameondolewa, yametupwa, yametoweka, na umejengeka upya, ukawa kiumbe kipya katika ufalme wa milele na milele, mpendwa. Na ndiyo maana wengi wenu mnaendelea kutenda haya mambo saba ambayo, au vitu saba ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu hamtaki kubadilika. Mnasema sawa, nimempokea Yesu, lakini sibadiliki, na kuwa hivi nilivyokuwa tangia zamani, na bakia yule yule wa zamani. Nakwambia wewe bado ni mpagani ambaye anajiita tu mlokole. Hauna Yesu, hauna sifa za kuitwa Mkristo. Maana Mkristo ni yule ambaye maisha yake amemkabidhi Yesu, ameyatia ndani ya Yesu Kristo na anaishi ndani ya Yesu Kristo. Ndiyo maana ya mtu kuitwa Mkristo. Mkristo sio Mpentekoste, Mkristo sio Mkatoliki, Mkristo sio Mpresbyterian, Mkristo sio Moravian, Mkristo sio Muadventisti, Mkristo sio Muislamu, Mkristo asio Mbaptisti, Mkristo asio Mlutherani. Mkristo mpendwa ni yule ambaye ameweka maisha yake ndani ya Yesu Kristo na anaishi ndani ya Yesu Kristo, anatembea kama Yesu, anaongea kama Yesu, anafanya kama Yesu, anaona kama Yesu. Oh, yani yote unaishi kwa ujumla maisha ambayo yanamtukuza yeye, na watu wanapokutizama, watu wanapokuangalia, wanamuona Yesu Kristo aliye hai na yu hai ndani yako mpendwa, na sio dini na udini na Pentekoste na Ukatoliki na Usabato na Presbyterian na Uanglican na unini na haya yote ya tunayoyaona katika dunia hii. Haya yote ni mifumo na utawala na utaratibu wa mwanadamu. Sasa mpendwa, wewe ishi ndani ya Yesu, na ndiyo maana neno lake inasema wazi kwamba yeyote ambaye hayuko ndani yake hawezi kuzaa matunda yoyote, na hata ukizaa yatakuwa ni matunda ya mwili. Na haya ndio yanawapotosha wanadamu wengi, kwa sababu wamelemewa na mizigo hii yote. Kuna wanaolemewa na mizigo ya umaskini, wanaona kwamba suluhisho ni kwenda kuangalia miujiza ya mwilini. Mtu akutendee, akutabirie, akufanyie prophecies, mambo ambayo ni ya ajabu ajabu, mpendwa. Lakini sasa sisi ambao tuna Yesu tumesha mtambua, tumeshamjua. Ndugu, tuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu siku zote. Na kuishi maisha matakatifu sio kwenda kanisani, sio kuimba, sio kuwa mhubiri, sio kuwa nani. Pendwa, hiyo ni tofauti. Kuishi maisha matakatifu Maana kuna wazinzi wanahubiri, maana kuna wachawi wanahubiri, maana kuna washirikina wanahubiri, kuna waasherati wanaimba, kuna wazinzi wanaimba. Na sasa mpendwa, kuishi matakatifu sio kwamba mpaka uwe unatumika. Wewe ni kuishi ndani ya Yesu Kristo siku zote na saa zote. Pendwa, ujumbe unaokujia unasema hivi: vitu saba vilivyo chukizo kwa Mungu. Na tusome maandiko matakatifu, tusikie neno la Mungu inasemaje, tusikie Mungu anakwambia nini, na mambo hayo saba ni yapi. Na wewe sasa unabidi ujichunguze, je, mambo haya ninayafanya au siyafanyi? Mambo haya ninayaona na siyaoni? Naweza ikawa hata ni kanisani, pendwa, inaweza ikawa hata ni nyumbani kwako, inaweza ikawa hata ni kwenye familia yako we mwenyewe. Wewe unanitazama, wewe unasikiliza ujumbe huu wa leo, pendwa, nikwambie wazi kwamba ujumbe huu hakufikii kwa nia mbaya au kwamba yani it is not from nowhere that wewe umeona ujumbe huu. Ni kwa sababu Mungu Yesu Kristo anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo tunaposikiliza neno la Mungu, mahubiri ya kweli, sio haya ya kubarikiwa na kurukaruka na kurushwarushwa homa maponyaji ponyaji ya kishetani shetani. Pendwa, najua siku zote nawaambia wanadamu tunapinga hata yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Unaona, Mungu anaruhusu mambo yatufikie, yanaweza kuwa ni mapito makubwa sana, au majaribu, akawa ni magonjwa, au labda wewe unaishi katika hali ambayo kibinafsi haupendi, lakini tunashindwa kujua au kumwambia, kumuuliza Mungu, je, kwa nini hili ni mapenzi yako au ni nini? Amwambie Mungu, japo nipo katika hali hii, bado nitakutukuza, bado nitakuinua, bado nitakusifu. Badala yake tunakimbia sasa kwa hawa manabii wa leo, manabii wa kizazi cha leo, tukidhani au tukiamini kwamba wao watapinga yale Mungu ameruhusu yafike kwenye maisha. Mungu akisema wewe mwisho wako umefika, mpendwa, hakuna awezaye kubadilisha. Haijalishi umetenda mazuri kiasi gani au umetenda maovu kiasi gani, kama ameshasema amesema, hakuna awezaye kubadilisha. Asikudanganye mwanadamu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na akisema wewe hautakufa, hata uwe katika hali gani. Unisikize vyema, uwe katika hali gani pendwa, hata uingie kwenye koma, wataona bado mwili wako una dalili za uzima. Kwa hiyo unaweza kumaliza hata siku 3, unarudi na unaendelea kuishi. Kwa hiyo wapendwa, tuache kukimbilia mambo ya kidunia yanayoonekana kwa macho haya. Mpendwa na ndugu mtazamaji, basi tusome sasa maandiko matakatifu. Kumbuka ni tunaongelea juu ya vitu saba, mpendwa, saba, vitu saba ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Mambo hayo ni mambo gani? Tutasoma katika Mithali.
Mithali sura ya 6, tutaanzia mstari ule wa 16 na tutaishia pale 19. Tasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pale wa maandiko yanasema hivi: kuna vitu sita ambavyo kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake, saba vilivyochukizo kwa Mungu. Sita anavichukia, viko saba vilivyochukizwa. Mpendwa, ndio maandiko anasema macho yenye kiburi. Na watu hapa ndipo hamjui, amesema macho yenye kiburi. Pendwa, andugu, rafiki yangu, dada yangu na kaka yangu, unaweza kuwa mama yangu, baba yangu, babu yangu na bibi na nani. Embu jichunguze mwenyewe. Anasema macho yenye kiburi. Kiburi, macho yenye kiburi. Wewe unavyotizama watu, unamwangalia mtu unatamani afe asiishi, kama wewe ndio unatoa uhai. Unamtazama mtu unaona kama hana thamani yoyote, na mnasali, mnaingia kanisa moja. Macho yenye kiburi, mtu anakuangalia kama wewe sio kitu. Kiburi. Na kiburi chako kinatokana na nini? Mpendwa, nakuuliza, kiburi ulicho nacho kinatokana na nini? Kiburi, amesema moja ni macho haya yenye kiburi, yani mtu anakuangalia yani kuonyesha kama wewe sio kitu. Tazama, wanaangalia, wanacheka, wanakuona wewe ni wakufa, wewe ni wakutupwa. Macho yenye viburi, dharau. Sasa wewe mwenyewe ndo unajua hayo yanatokana na nini? Ni katabia. Maana ukiwa na macho ya kiburi, tambua wazi kwamba ule ni uwepo wa shetani ndani ya maisha yako. Shetani alishajenga nyumba ndani yako. Shetani alihamia kwako akapata nafasi na akajenga nyumba. Kwa hiyo yale pale unavyotazama mtu huyu hawezi kuwa mume wangu, huyo hawezi kuwa mke wangu. Kama ni mimi, yani mimi nisingekubali kuolewa na yeye, mimi nisingemuoa yeye. Wewe unavyoona, unajiona wa viwango vya huko wanadamu. Kiburi. Pili, neno la pili akasema ulimi wa uongo, ulimi wa kusema uongo. Uongo mpendwa, kumbuka ni mambo saba. Ameanza akasema macho yenye kiburi, akaja cha pili akasema kwamba ni ulimi wa uongo. Ulimi kiungo kidogo sana sana mpendwa, lakini akasema kwamba Ya mambo ambayo au ya vitu ambavyo ni chukizo mbele ya Mungu. Moja inafanyika kupitia ulimi wako wewe, akasema uongo. Na nikwambie wazi mpendwa, kwamba kwa maisha ya walokole wengi hasa wa kizazi cha leo, ambapo mnafundishwa kuwa kileo, kusema kileo, kuishi kileo, na kuwa walokole wa kileo, kupokea wokovu wa kileo. Maana wanaaminisha kwamba wokovu wa leo sio kama kipindi kile cha nyuma. Sababu zenu wanakuaminisha kwamba wewe kuimba, uimbaji wako wa kumwimbia Mungu sio kama kipindi kile, lazima uwe wa kileo. Sasa hawa watu hata injili wameambiwa ziwe injili za kileo, na ni injili ambazo ni za uongo uongo, uimbaji wa kipagani pagani, maana kumbuka ni kileo kileo. Kwa hiyo wanakuambia kwa lugha nyingine, kuwa kinyonga, badilika badilika. Kwa hiyo kama inahitajika useme uongo, uimbe katika uongo, uhubiri katika uongo, wanakwambia fanya vivyo hivyo, maana ndio kileo. Maana tunapoongelea kileo, wanadamu wa leo, ndio maana mtu anaweza kuuzia takataka au hata sumu, anakuhakikishia kwamba ni mafuta ya upako. Mtu atakuuzia chumvi, akwambie hii chumvi ni ya upako. Huu ni uongo pendwa. Anakuuzia nguo za ndani. Kwa hiyo unaona ni kileo. Sasa wewe mwenyewe ujichunguze, maana Wakristo wengi na wengi hapa mbingu mtaikosa. Uniulize kwa nini unahubiri hivyo au unasema hivyo? Ni kwa sababu uongo watu wameshaona kwamba ni hali ya kawaida. Wewe kama unataka kujitoa katika hali fulani, labda una kesi mahakamani, sio vibaya kubadilisha stori yako ukasema uongo kwamba lazima uwe na hekima. Unaona hilo? Kwa hiyo ukiona watu wanataka kuua, wao wanawaambia tubuni dhambi, acheni kutenda maovu, badilisha useme, oh, yeye hamtendi maovu, yeye mmeokoka, ni waenda mbinguni, wapagani. Maana hizo ndio hekima za mwanadamu. Huo ni uongo na wenyewe. Mtu anauza vitu, anauza kitu kabisa, unamuuliza hivi, labda tuseme anauza mandazi, hivi haya mandazi yako ni ya leo au ni ya jana au ni ya juzi? Anakwambia haya nimetengeneza asubuhi hii, lakini anajua wazi amechanganya ya juzi, ya jana na ya leo. Unamuuliza, na huyu anasubiri baadaye aende kanisani kuandaa nyimbo. Unamuuliza kabla anauza nyanya, unamwambia vipi hizi nyanya zako za siku ngapi? Anasema hizi nimezitoa, nimetoka kurangua, akuzinunua kwa mashambani leo leo na zimemaliza wiki moja. Anauza nyama, unamuuliza hivi hii ng'ombe ulichinja lini? Anakwambia hii ya leo asubuhi. Anambia mbona kama imekauka kauka, imejikunja kunja? Anakwambia unajua ni sababu ya upepo, sijui nini, sababu nyingi nyingi, lakini ni uongo. Kwa hiyo watu ambacho wamefanya wanaona kwamba ni kawaida, sio dhambi, lakini anasema kati ya vitu saba anavyo ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, anasema uongo. Unamuuliza hii nguo vipi? Ona, anakuongezea na bei. Moja nampa ni fundi Anashona nguo, unamwambia kesho vipi nije kuchukua nguo? Anasema wewe usiwe na hofu, yaani nipe siku mbili, yaani nitakuwa nimeshamaliza. Unaenda unakuta amefunga, hayupo. Ulimwambia utaenda saa ngapi? Anajua ule muda wewe unaenda, anafunga. Au unaenda anakwambia oh, samahani, yani sijui wana sababu. Wapendwa, mbingu mtaikosa. Wewe unaweza kuwa unanisikiliza, lakini unaona ni kawaida, ni kawaida tu. Kumbuka kitu cha kwanza amesema kwamba macho yenye kiburi, akaja akasema kwamba cha pili, ulimi wa uongo. Na watu ambao wanasema uongo, wengine wao unakuta na viburi, ana kiburi, kiburi, anataka akuhangaishe. Namwambia fundi, bana, vipi hiyo nguo? Hiyo nguo nahitaji na ratiba zangu na nini. Anakwambia yani, ndugu wewe usihofu, yani watu wote hata kanisani wananijua, oh sijui nini. Na huyu huyu anaenda kusali, haja kuomba msamaha, na hata kama anakuomba msamaha, anaomba msamaha kwa kutumia uongo. Umeelewa? Yani anakuomba msamaha, anakudanganya kwamba kesho itakuwa tayari, lakini anajua kwamba kesho hata kuwepo hata mahali hapo. Unaona shida? Huu ni upagani uliopitiliza, upagani watu, maana mnadhani kwamba kwenda mbinguni ni kwenda kanisani. Make no mistake, kwenda kanisani na kuwa imara katika safari hii tulionayo ya kwenda mbinguni ni vitu viwili ambavyo ni tofauti kabisa, mpendwa, kabisa. Kwa hiyo ujue wewe mwenyewe ujichunguze. Mtu amepata kazi, unajua kazi zingine ni za ajabu. Labda wewe unauza vitu fulani, wanakwambia hizi ndizo techniques, hizi ndizo methodologies or mechanisms, whatever. Hizi ndio njia na taratibu na kanuni za kuuza. Kwa hiyo mdanganye mtu, mwambie faida ambazo hata hazipo, hazipo, ili kwamba akishanunua basi wewe umeuza, umepata faida. Kwa hiyo watu hawaogopi. Na huyu ni mtu akija Jumapili, haleluya, haleluya, yumo kanisani, yuko anacheza na wengine, Bwana asifiwe, amen. Unamtazama, unawauliza hawa watu, upako unatoka wapi? Wiki nzima, 5 days au siku 7 ulikuwa unasema uongo every day, na ndio kazi ulionayo. Umeajiriwa kusema uongo, kuwauzia watu vitu ambavyo sio halali, unasema uongo, unaleta hata na sadaka, na mchungaji anapokea, ananena kwa lugha, anasema oh, Bwana sifiwe, kweli wewe ni mtumishi wa kweli. Ameona sadaka, sadaka ya mtenda dhambi kwa kukusudia. Kwa hiyo wewe mpendwa, wewe mwenyewe ndio unajua, wewe umekuwa manager wa benki, wateja unakuwa unawekea mambo ya ajabu ajabu, hawajui hata kuelewa. Kwa hiyo unapeleka huku mahesabu makubwa, hawajui. Mwisho wa siku unakuwa unatumia hata pesa zao. Na wewe ni shemas au wewe ni mzee wa kanisa au sijui wewe unajua, au tuseme kwa ujumla, wewe unasema nimeshaokoka, nina Yesu. Yesu wewe Yesu ye naye huyo ni shetani baada ya Yesu, nikwambie. Maana nasema haya mambo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu hayapendi. Kwa hiyo wewe ukifanya, angalia hata serikali, ukifanya yale serikali haipendi. Kwa lugha nyingine, unafanya kinyume na taratibu za utawala wa serikali, yani yale maisha ambayo watu wote wanatakiwa wayaishi, wayafuate taratibu na sheria na kanuni za nchi. Wewe unafanya kinyume, ndio maana unafanya yale ambayo serikali haipendi. Sasa wewe cha ajabu unafanya yale ambayo Mungu mwenyewe anayaita ni chukizo mbele zake. Hebu fikiria mpendwa. Kwa hiyo haya ambayo sisi tunaona kwamba ni madogo, neno la Mungu linatuambia ni chukizo mbele za Mungu. Sasa niambie pendwa, kama wewe unayafanya ni chukizo mbele za Mungu, japo kanisani hawakwambii, hawayahubirii. Unajua mpendwa, neno la Mungu halichokagi. Mtu au mchungaji anaweza kuhubiri neno Jumapili moja akalirudia Jumapili nyingine na Jumapili nyingine likaja katika hali tofauti tofauti. Na ukiona hiyo imetokea, ni kuibia siri, ni kwamba kuna dhambi hiyo ndani ya kanisa, ile kitu imo ndani ya kanisa. Kwa hiyo ukisikia ujumbe wote umejirudia katika kanisa lako, jichunguze, maana mambo kama haya watu tumeyazoea, tumeyafanya na kuyaona ni ya kawaida. Sema uongo bwana, si kidogo tu. Tuendelee mpendwa. Cha tatu akasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Amesema macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Kwa hiyo naona haya macho ni hatari, ulimi wako ni hatari kwako. Lakini cha tatu akasema mikono, hii mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Na watu wengi wanateswa, wanauliwa pasipo na hatia. Lakini anasema hii mikono ya namna hii inayofanya matendo hayo, kumwaga damu ya wasio na hatia, anasema haya mikono ya namna hii ni chukizo. Unaona mpendwa, mambo haya yana au vitu hivi vinaongelea au vinaendana na baadhi ya viungo vya mwili wako. Ameanzana na macho, akaenda ulimi, na sasa hivi anasema mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Unaona? Kwa hiyo unaona kuna viungo maalum ambavyo vinahusika kutenda mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Viungo mpendwa vya mwili wako vinavyotenda mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Amesema macho, macho mpendwa, akasema ulimi. Na watu wengi ulimi umeshinda, ulimi hawajui kutumia. Ukishindwa kontroli ulimi wako kudhibiti, mpendwa, utaishi kwa taabu na watu, hata jamii nzima inayokuzunguka. Hasa akasema na mikono yako, angalia mikono yako haina hatia ya damu, au mikono yako haijamwaga damu isiyo na hatia. Wewe mwenyewe unajua umemwaga damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia ya wengi. Nakumbuka ukifanya kitendo hiki mpendwa, anasema ni chukizo mbele za Mungu. Na kama usipokubali kurekebisha maisha yako leo, kumpokea Yesu Kristo siku ya leo, nakwambia mambo haya na viungo hivi vya mwili wako vitakugharimu nafsi yako na uhai wako.
Nafsi yako na uhai wako mpendwa utapoteza kwa sababu ya viungo hivi na vitu hivi saba ambavyo au vilivyo chukizo mbele za Mungu. Anaendelea akisema moyo uwazao, pendwa, amesema moyo uwazao mawazo mabaya. Kwa hiyo ameenda macho, ulimi, mikono, na sasa anasema moyo. Akasema moyo unaowaza mawazo mabaya. Wewe mwenyewe hapo ulipo mpendwa, unawaza nini? Ukafanya uasherati, unawaza nini? Ukafanya ushirikina, na hakuna ajuaye siri ya moyo isipokuwa ni wewe mwenyewe na Yesu Kristo. Maana hakuna lililojificha mbele ya Mungu, ya uso wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana akasema, yani moyo wako uwazao mawazo mabaya ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua wewe unawaza, hakuna anayejua. Unajua mpendwa, unaweza kuwa na rafiki ambaye ni adui yako, lakini wewe kwa macho unamuona kwamba ni rafiki, lakini kwa ndani ya moyo ni adui, anakuwazia mabaya, ufe, akuroge, upate ajali, au sijui ufukuzwe kazi, au usiwe mtumishi, au sijui nini. Yaani unayofanya yote yasiendelee, lakini unaona yuko pale tu anacheka, anatabasamu, lakini moyo unawaza mabaya juu yako. Na ndio Mungu akasema hili ni chukizo. Moyo wa namna hii ni chukizo, chukizo mpendwa, chukizo, chukizo mbele za Mungu. Anasema moyo, moyo, moyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuyatambua na kuyajua mawazo ya moyoni, lakini yeye anayetambua, anayejua kwamba wewe unamwangalia mwanamke unatamani ukafanya uzinzi naye, au ukazini naye, ukazini na mwanamke huyo au na mwanamume huyo na kijana yule, na binti yule, unawaza tu mabaya. Anasema ni chukizo. Na ndio maana Yesu atuambia kwamba katika Torati imeandikwa kwamba tusifanye uzinzi, usizini, lakini akasema kwamba amwangaliaye mwanamke na kumtamani, yani ya kuwaza ile mbaya, unaona inarudi hapa hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema wewe unayeangalia vitu vya mtu ukatamani, ukavitamani, tayari umeshatenda baya, maana unawaza vibaya. Maana watu mnashindwa kuridhika, to be happy and to be contented na vile Mungu amekubariki navyo. Ndio wanahubiria, oh, pata vingi lazima, yani kwako iwe multiplication, multiply, multiply, multiplication, kwamba uzidishiwe, uzidishiwe, zidisha, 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 ongezewa, ongezewa, ongezewa. Ndio wanahubiria hivyo. Kwa hiyo unaenda unaangalia mpaka unaanza kuwaza vibaya, hivi kweli mimi Mungu aliniumba umbaje? Tayari umeshakosea. Moyo uwazao mawazo mabaya ndio huu. Kwa nini mimi sina kama vile? Kwa nini mimi sijaumbika kama yule? Kwa nini mimi siko hivi? Kwa nini mimi sina gari? Moyo uwazao mawazo mabaya. Maana yeye aliyekuumba anajua kwa nini. Kwa hiyo mpendwa, kiungo cha kwanza alisema macho, akasema ulimi, akaja mikono.
Imwagayo damu isiyo na hatia. Sasa nasema moyo uwazao mawazo mabaya. Kwa hiyo usijidanganye. Wewe unamwangalia mchungaji unasema, yaani huyu mchungaji hajasoma bwana, mimi ndio nilikuwa natakiwa niwe mchungaji wa hapa, na huyo ni mshamas au ni kijana fulani tu amesoma, amemaliza maelimu yake huko, lakini anasahau mafuta aliyo nayo mzee huyo, japo hajasoma hata theolojia hajaenda, mafuta aliyonayo ni ya kimungu, sio ya mwanadamu. Na siku zote nawaambia, tafuteni elimu ya utukufu ambayo wewe unafundishwa na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye ajuae na ndiye awezaye kutuonyesha siri, mawazo ya Mungu, yani kile Mungu anataka. Pasipo Roho wa Mungu, make no mistake, hautaweza kujua ya Mungu. Kwa hiyo tunahitaji Roho wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, anasema moyo uwazao mawazo mabaya, chukizo mbele za Mungu. Anaendelea akasema hivi, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, na miguu imo. Sasa mpendwa, nakuuliza, hiyo miguu yako hiyo miguu yako, hiyo miguu yako, hiyo miguu uliyo nayo, je, unaionaonaje hapo? Kimbia uasherati, uzinzi, kuroga, ushirikina, maovu, peleka taarifa mbaya, miguu. Unaona hivi viungo na kama vinafanya kazi kwa pamoja, maana kila moyo unawaza tayari, mguu utakuwa tayari kwenda kufanya. Kila moyo unawaza tayari, mikono itakuwa tayari kufanya, ulimi utakuwa tayari kusema, macho yatakuwa tayari kuona. Au unaenda kuiba, unaona hivi viungo yani vinafanya kazi pamoja. Sasa kumbe vinafanya ndo ni hatarishi viungo hivi. Viungo hivi vya mwili wako vinafanya vitu ambavyo ni chukizo. Kwa hiyo lazima mpendwa ujue, na viungo hivi ndivyo wewe umepewa ili kwamba umtukuze yeye aliye hai. Aliye hai anasema miguu iliyo miepesi, miepesi kweli kukimbilia maovu, maovu, maovu ya kila aina. Mtu anaenda kuroga awe mama yake apate utajiri, anakimbilia wapi? Anaenda miguu yako hiyo, tamaa za dunia, miguu. Twende mpendwa hapa, akasema namba 6 hapa, akasema shahidi wa uongo asemaye uongo, mtu ambaye anajua kweli lakini anaenda kutoa taarifa tofauti na ukweli anaofahamu, anasema huyu naye ni chukizo mbele za Mungu. Anasema shahidi. Wewe umeona tukio, jambo fulani linatokea na ukweli unaojua, lakini labda yule ni ndugu yako, ni jamaa yako, amefanya jambo baya, lakini wewe ukabadilisha, wewe ukaonyesha kwamba huyu mtu sio yeye, yeye alitenda mema.
Au mtu alitenda mema, lakini ukaja kusema kinyume, ukasema alitenda mabaya, ndio yeye. Anasema shahidi wa namna hii, na wewe mwenyewe unajijua katika maisha ulionayo na umri huo ulionao, unajua ni wapi umeshafanya mambo kama haya. Na ndio maana ujumbe wa leo unakujia mpendwa, ujue haya mambo saba haya ambayo mpendwa ni chukizo kwa Mungu aliye hai. Amesema macho, amesema macho ya kiburi, akasema ulimi wa uongo. Na utaona huyu shahidi atakuwa ametumia nini? Ulimi. Kwa hiyo shahidi ambaye anatumia ulimi wake kusema uongo. Na mwisho akasema hivi, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, apandaye. Kwa hiyo amerudi kwenye mikono na miguu yako inafanya nini? Na moyo wako pia unahusika. Unapanda mbegu ya fitina, unawafitinisha ndugu na ndugu. Maana watu wengine unaweza kufikiria labda ndugu labda ni yule wa damu, mama mmoja baba mmoja, au akina shangazi uko wajomba na nini. Pendwa, hata yule, sisi sote ni ndugu katika ufalme wa Mungu. Sasa wewe unaleta hitilafu kati ya ndugu na ndugu, unawachonganisha, unaweka au unaleta uhasama na uadui. Kwa hiyo unaona ni moyo ule ule wazao mabaya, moyo wazao mawazo mabaya. Nifanye nini? Niwachonganishe, acha niende nikaone fulani. Mtu anakuja kwako na mambo ya uchonganishi ya kukufitinisha wewe na rafiki yako na watu wengi jinsi walivyo wasivyo wa kiroho. Mtu anakuja na taarifa za uchonganishi, za uzushi, za ugomvi, za anakuona anasengenya, anamsengenya mwingine. Wewe baadaye kusema mpendwa, jambo jema, kwa kuwa wewe ni shahidi na ushahidi wako ni wa kweli, basi twende, huyu unayemsema kwangu, twende, kwa sababu kama ndio aliongea mabaya juu yangu, twende mimi na wewe, wewe utakuwa shahidi, mimi nitamuuliza. Akisema hapana, na wewe utasema mimi nilikuwepo, wewe ulisema hivi. Mnakubali tu, unaanza kutengeneza uadui na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako. Na cha ajabu, huyu huyu ambaye amekuletea taarifa kama hii au ametengeneza fitina kati ya wewe na ndugu yako, anaenda kwa yule ndugu yako tena anamwambia kama wewe, anamrudishia taarifa kama ile ile, anamwambia wewe ulimsema pia kwa taarifa ile ile. Kwa hiyo wewe una taarifa hii mbaya na yule ana taarifa ile ile, lakini ni kwa upande wako na wewe ni kwa upande wake. Kwa hiyo mnakuwa maadui, anafanya mwe maadui. Sasa Mungu anasema mtu wa namna hii ni chukizo, ni chukizo mbele zake. Anafanya jambo na kitu ambacho ni chukizo. Maana huyu ametumia moyo wake, akatumia na ulimi, na ulimi mpendwa, akatumia moyo na ulimi, na miguu yake ilihusika, ilihusika mpendwa.
Kwa sababu alivyokuja kwako alitembea kwa mguu, akaenda kwa yule mwingine anatumia miguu yake. Kwa hiyo unaona hivi viungo ni hatarishi katika maisha yako wewe mwanadamu unanisikiliza siku ya leo, wewe unayepokea ujumbe wa leo. Na ndiyo maana mtu yeyote anayekuletea taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake, ni vema uende naye, mwambie twende ndugu, twende mpendwa, tukamfikie ndugu yetu, tukasuluhishe, badala ya kutengeneza uadui, tujenge urafiki, tuwe wana wa Mungu na tuongozane katika safari ya kwenda mbinguni, maana mwisho wa safari hii umekaribia. Yesu anarudi muda sio mrefu. Yesu anarudi muda sio mrefu. Kwa hiyo mpendwa, sisi tuachane na mambo haya. Hivi viungo vyetu vya miili yetu tuvidhibiti kweli, tuviweke chini ya mamlaka tulionayo, na tusikubali kamwe viungo hivi vitumiwe na maovu shetani. Maana unajua unapofanya au unapoyatenda haya ambayo ni chukizo mbele za Mungu, kwa lugha nyingine ni kwamba umesha mwachia shetani akatumia hivi viungo vya mwili wako kama vifaa vyake. Anakuwa amekubadilisha wewe kuwa kifaa chake. Hakuna hasara zaidi ya hii mpendwa. Ni bora ukapoteza vyote ulivyo navyo kuliko kumwachia shetani akatumia macho yako, akatumia ulimi wako, akatumia mikono yako, akatumia moyo wako na miguu yako. Mpendwa, bora upoteze vyote na umwachie shetani avitumie, lakini isiwe chochote kati ya viungo hivi. Maana anasema ukishamwachia shetani utakuwa unafanya vitu ambavyo ni chukizo, chukizo mpendwa, kwa Mungu aliye hai. Na kama nilivyokwisha kusema, watu wengi mambo haya tumeshaona kwamba ni kawaida. Mkristo anamsemea mabaya Mkristo mwenzake au mlokole mwenzake, anaenda huko anatoa taarifa za uongo na anasema uongo na anajua ni uongo, bado anakuja kanisani anaimba na kwaya, na amefanyaje? Amesema, ameshuhudia uongo, anataka, unajua huyu, hawa watu ndio wale, ana kiburi, macho yenye kiburi, ndio hawa, ana kiburi, anaona yani akikuona wewe anasikia kichefuchefu, anataka kutapika, anatamani ufe, utoweke. Lakini kumbuke huyu huyu mnasali dini moja kila Jumapili muko present kanisani wote wawili, na mnakaa kiti kimoja au mstari mmoja, au labda yuko mbele yako, au hata amekaa kiti cha mbele, amekaa kiti cha mbele, na ni yule yule ambaye anasema mabaya, anashuhudia uongo na anasema uongo ili kwamba wewe utoweke, usionekane. Na sasa na mikono ya watu hawa wanao, amesema wanao mwaga damu isiyo na hatia, anasema na wao wako Kundi moja na huyu anayekuletea taarifa mbaya, na wewe unazikubali. Hautasema oh, mimi yule ndio alisababisha. Hapana mpendwa, wewe Mungu amekupa hekima za kimungu, sio za kidunia. Maana ukiendana na hekima za kidunia ndio atakwambia, atakuonyesha kwamba fulani ni adui yako, na wewe unakubali. Hey, ni adui. Mimi nilikuwa nafikiria, mimi nilikuwa najua, mimi nilikuwa na, lakini haujui kama yeye anatengeneza uadui. Na ndio maana mwanzoni nimeanza kusema, alisema Yesu, njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, ili kwamba mpate pumziko. Maana ukibeba mambo haya hauwezi kamwe kupata pumziko la kweli mpaka utakapoenda kwa Yesu, ili kwamba yeye akupe pumziko la kweli. Ukisoma Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akasema muje kwake ninyi ambao mmelemewa. Wewe ndio unajua ni mizigo gani inayokulemea katika maisha yako. Wewe ndio unajua mpendwa, katika mambo haya ambayo ni chukizo mbele za Mungu, yanaweza kuwa ni mambo ambayo yanakutesa kwenye maisha yako. Ushaona watu wengine hawatuliagi, hawakai wakatulia, anapenda akaseme taarifa za uongo. Yani ni mtangazaji wa taarifa za habari za uongo, na pia zimerushwa na mitandaoni. Ushaona mtandaoni kuna watu ambao wanalipwa kwa kuweka mambo ya uongo uongo ya kuigiza ugiza, kama vile walivyo waimbaji. Watumishi wengi leo wanaigiza igiza tu, wanaigiza igiza, wanakuambia kwa Mungu ni kuigiza, wanaigiza. Maana wao ndio wanaamini kwamba kwa Mungu lazima tuendane na dunia. Kwa hiyo usiende kiroho sana wewe. Ukienda kiroho sana hutaziona baraka za macho haya ya mambo ya kimwili, maana utajiri. Watu wanakuambia watumishi, injili inalipa. Aliyekwambia tumekuja kuhubiri tulipo ni nani? Kila mmoja awe ni mtoaji awe ni nani, kama tunawaambia mtapokea taji mbinguni, na wewe sasa mtumishi, taji hiyo tumika, utaipokea mbinguni, taji mbinguni. Sasa mpendwa, nataka ujichunguze wewe mwenyewe, wewe mwenyewe uichunguze nafsi yako, maisha yako, jinsi unavyoishi katika mambo haya saba. Macho ya kiburi, macho ya kiburi. Hey, jamaa, kabinti kanamwangalia kijana, yaani yule ni choka mbaya, hawezi kuwa mume wangu. Macho ya kiburi, unajiona wewe ni wa thamani kuliko wengine. Jamaa una pesa na kuangalia yule sio viwango vyetu sisi. Mamali pata vyeo makanisani, najiona unakaa kazi serikalini na unajiona yani na mimi sijui ni nini. Wewe ni mtu akiwa na kazi serikalini au hata ameajiriwa kwenye kampuni, anajiona yani, anajiona kweli kiburi, anaona wengine wote mnakuwa ni huku chini. Macho ya kiburi. Akasema ulimi wa uongo, ulimi unaosema uongo, anatuambia wazi kwamba ni chukizo mbele za Mungu. Wewe mwenyewe unajua umetoka huko mambo yako, unakuja unamdanganya mume wako, oh, niko kwa fulani na fulani yule, unampigia simu kabisa, umetoka kufanya mambo ya uhuni, Lakini unapanga na mama fulani, mama fulani, baba fulani amewahi kupigia simu akuuliza nilikuwa kwako, useme ndio. Na yule anasema hivyo. Kabinti kamelala kwenye magesti huko, kanampigia rafiki yake, na hao wote ukumbuke ni waenda kanisani, wanaweza kuwa hata ni waimbaji. Akikupigia baba simu au mama, akikuuliza nilikuwa kwako, umwambie ndio. Wewe unashirikije katika dhambi za namna hii? Wewe unakubalije? Wewe mwambie hapana, sijakuona kwangu. Wewe mwambie kweli umetoka kwa nani? Hata akipenda aweke uadui kati ya wewe na yeye, maana wewe unachofanya ni kumsaidia kuokoa maisha yake asiende motoni. Lakini kama utakubali ushirikiane naye, wote ninyi wawili mnaongozana motoni. Yeah. Sasa neno la leo linakuambia wazi mpendwa, linakuonyesha maeneo ambayo watu wengi siku za leo, watu wengi wamechukua kama mizaha mizaha, ni kawaida kawaida, yani kwamba inakubalika katika jamii na inakubaliwa na jamii nzima kwamba wewe na kiburi, wewe una pesa, mtu anataka kukusalimia au kusalimu, anakupa mkono, unaita vidole viwili kama hivi, kama yeye ananuka, au unaenda mikono imefanya sijui nini, macho yenye kiburi. Akasema ulimi wa uongo, akasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya. Wewe mwenyewe hapo ulipo unajua wazi mpendwa, kama mambo haya unayafanya au hayafanyi. Akasema na hiyo miguu yako ambayo ni myepesi kukimbilia maovu, myepesi maovu, maovu, ujambazi, kuiba, uasherati, ushirikina, kupeleka taarifa za uongo, kuchukua vitu vya watu haulipi, miguu yako hiyo. Na akasema wewe shahidi wa uongo, asemaye uongo, wewe unaweza kuwa ni mmoja wao. Ilitokea. Kwa hiyo kama ulisema uongo, lazima uende kumwomba mtu yule msamaha, umeseme ndugu, nisema uongo juu yako, anitakiwa yani niliyosema juu yako hakuwa kweli, nimekuja kuomba msamaha. Utaweza kufanya hivyo kweli? Au mtu mwambie wewe nakuonea wivu, ndio maana kuangalia na jicho la kufa au jicho la kuua, jicho la kiburi, macho ya kiburi. Yaani yule ningekuwa na uchawi ningemroga. Anasema sasa nenda umwambie jamaa yako au ndugu yako. Na akasema huku mwishoni, akasema naye apandaye mbegu ya fitna kati ya ndugu. Sasa wewe unayenisikiza siku ya leo, kati ya ndugu na ndugu unapanda mbegu gani? Naona familia imekaa vizuri, wao kanisani amani ipo, watu wanamfurahia, wao kuna uwepo wa Mungu. Unaanza kupanda mbegu ya fitina ndani ya kanisa, unawafitinisha watu. Hata unaanza kwenye familia. Unajua mpendwa, familia ikishaharibika na kanisa halipo. Na ndio maana siku za leo unaona makanisa mengi sio makanisa tena, ni kwa sababu hata familia zimeshapoteza ule msingi wa familia. Kwa hiyo Unakuta mtoto ana malezi ya ajabu ajabu, yuko kwenye teknolojia, anaangalia ni tamthilia tu siku zote, kanatoka shule kanakaa tu kwenye kiti, kanaangalia mambo ya ngono, mambo ya uasherati ambayo yako kwenye mitandao, kako kwenye simu. Kwa hiyo familia nyingi haziombi, wao wanaamini kuomba watafanya hivyo wakija kanisani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, ni rahisi sana mwovu shetani kupanda mbegu ya fitina au ya fitna kati ya ndugu na ndugu. Maana kama hauombi inakuwa ni rahisi, hauwezi kujua kwamba huyu ni shetani. Kama familia hazisikilizani, kuna uadui katika familia, ni kwa sababu shetani alishaingia na familia haikuweza kujua, hakuweza kutambua, hata kuomba maombi ya kusema oh, natumia mamlaka nilionayo kuvunja nguvu za shetani ndani ya familia yangu. Hausemi hata hivyo, mnazidi akinuna huyu na wewe, akifanya chochote na wewe unaonyesha vile vile. Kwa hiyo unakuta shetani anawachezea, shetani anafurahia maisha mnayoyaishi, anavyowavuruga ninyi, anavyo achafua maisha yenu ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hamtambui, hamjitambui, hamuoni kwamba mlivamiwa. Mnaona kama ni ile hali ile ile ya kawaida ya kawaida. Mtu aseme uongo, mtu analipiza kisasi, mtu anasema anafanya uasherati, uzinzi. Mtu anakuwa na wivu na ndugu yake, ona yule alivyovaa, yule anajidai. Yaani wewe unaishi maisha ya simple, huna kinyongo na mtu, lakini anakuangalia jicho la kiburi, la wivu, anatamani ufe. Yaani hauna hata wazo baya juu ya yeye, lakini sasa yule amevamiwa na huyu ndo ataanza kupanda mbegu ambayo ni mbaya sana. Sasa nasema watu wanaofanya mambo haya mambo saba amesema macho ya kiburi, anayefanya ulimi wa uongo, akasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia, akasema moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, na shahidi wa uongo asemaye uongo, na pia naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Anasema haya mambo ni chukizo mbele za Mungu. Mtu wa namna hii hawezi kurithi ufalme wa Mungu kamwe, haiwezekani. Maana wewe, haya anatuambia wazi, anachukia Mungu. Na watu wengi siku za leo ulimi umewashinda. Ulimi wenu umekuwa ni sumu, yaani ulimi wenu umekuwa ni zaidi ya sumu. Ulimi wenu umekuwa ni zaidi ya uchawi mnavyotumia. Sasa nakwambia wazi, hiyo miguu yako, huo moyo wako, ana mikono yako na ulimi wako na macho yako, pendwa, jilinde na matendo yanayotendeka kupitia viungo vyako hivi, maana vinahusika sana kutenda haya mambo ambayo au kufanya vitu hivi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu. Acha kuona kwamba ni kawaida, maana amesema ni chukizo Kama ni chukizo, kwa hiyo wewe yani ufiki unamchukiza Mungu, maana unafanya chukizo mbele zake. Kwa hiyo ujumbe huu umekufikia siku ya leo, ili kwamba wewe uache kutenda au kufanya vitu hivi ambavyo ni chukizo kwa Mungu. Badala yake utende yale yanayompendeza Mungu, yale yanayomfurahisha Mungu, ili kwamba usikose mbingu, bali uwe mmoja kati ya wale watakao au urithi ufalme wa Mungu. Mpendwa, hakuna yeyote anayetenda haya ambaye ataweza kuingia mbinguni, maana huyu anayechukiza Mungu ni kama shetani, anatenda yale ambayo yanampendeza shetani. Au ukimchukiza Mungu au ukifanya chukizo mbele za Mungu, unamfurahisha na unampendeza shetani. Kwa hiyo wewe utakuwa ni wa shetani na sio wa Mungu aliye hai. Na hili wengi wenu mtambue, ukifanya haya mambo ambayo amesema, ametuonyesha macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mpendwa, akasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia, akasema moyo uwazao mawazo mabaya, akasema miguu myepesi kukimbilia maovu, akasema na shahidi wa uongo asemaye uongo, na pia akasema naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Akasema mambo haya ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo utajua kwamba wewe unampendeza shetani. Kwa hiyo siku ya leo nakupa nafasi hiyo, pendwa, urekebishe maisha yako, maana tuko mwisho wa safari hii. Pendwa, tumefika mwisho wa safari hii, tumefika mwisho wa safari hii. Penda usipende, nakwambia wewe haujui siku na saa anaweza akatokea akaja mwana wa Adamu, akaja Yesu akarudi. Inaweza kuwa ni saa hii na wakati huu na dakika hii. Sasa uko tayari au wewe bado unatenda mambo haya ambayo ni chukizo mbele za Mungu? Pendwa, nakupa nafasi hii ya leo kwamba urekebishe na utengeneze maisha yako na Yesu. Na niamini mpendwa, kwa kusikia ujumbe huu wa leo, sasa utabadilisha na kubadilika na uanze kutenda yanayompendeza Mungu wetu aliye hai na sio yale ambayo yanamchukiza yeye. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea ujumbe huu wa leo katika siku ya leo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.